Alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama, unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama, ndio ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe tena katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, studioni unakuwa nami naitwa Nora Isa Suleiman pamoja na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa kuanza basi, bingwa huyu atakupa utabiri wako wa wiki. Kamata kidole chako chochote kile ukipendacho, ukishika kidogo, ukishika kidole cha pete, lakini kama utashika kidole cha kati, kama utashika kidole cha shahada ama gumba, atakujuza wiki hii iko kwako vipi. Mimi nakwambia karibu sana tu uendelee kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, upate kutujuza.
Kama ilivyokuwa kawaida, tunaanza na utabiri wako wa wiki ambao utakuongoza au utakupa mwongozo ambao mwongozo huo utakusaidia katika kipindi cha wiki nzima. Na ilivyo kawaida ni kwamba tunashika kidole, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au kidole cha kati au kidole cha shahada au kidole gumba. Na hiyo utakuwa ndio utabiri wako. Sasa tuanze basi na kidole kidogo. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba wiki hii tafuta ushauri na usaidizi. Jaribu kutafuta ushauri na usaidizi wa wazee kuhusu maswaibu au matatizo yanayokukabili. Kama ikiwa na matatizo yanayokukabili au masaibu yanayokukabili, jaribu sana kutafuta ushauri wa wazee, hasa katika kipindi hiki, hasa katika wakati huu. Wazee hao watakufahamisha na kukushauri kuhusu maisha. Watakufahamisha na kukushauri kuhusu maisha au kuhusu mapato au kuhusu masuala ya kiuchumi, uchumi wako ambao unaonekana kwamba hauko imara na au vizuri au umeyumbayumba sana wewe mwenyewe kimaisha. Nyota zinaonyesha kwamba wewe ulikwenda kinyume na itikadi na maadili ya jamii zako. Hizi nyota zinaonyesha kwamba wewe ulikwenda kinyume cha itikadi na maadili ya jamii yako na ukaikasirisha mizimu au ukaikasirisha wazee wako waliofariki na watu wako wa kale, na njia pekee ya kujikwamua ili kutokana na hali hiyo ni kutekeleza mila na desturi na mambo yako mengi ambayo yaliokuwa yamekwama yanaweza yakafunguka. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete ambacho ndo hiki cha pili yake cha pete hiki, nikwambie tu kwamba shughuli ambazo unashiriki au utashiriki katika wiki hii za kutafuta pesa au kipato ni zako peke yako. Hizo shughuli ambazo utakazoshiriki katika wiki hii au za kutafuta pesa basi ni zako peke yako. Marafiki au ndugu au washirika hawatakusaidia kwa vyovyote vile. Kwa hiyo jaribu sana kujituma wewe mwenyewe, jaribu sana kuhangaika wewe mwenyewe. Marafiki au ndugu au washirika hawatakusaidia katika njia yoyote hiyo. Kwa hiyo usiwategemee sana hao watu ambao nilikutajia. Hakikisha kwamba unajitegemea mwenyewe ili usivunjike moyo baadaye ambapo hutopata msaada wa hao marafiki zako au hao jamaa zako. Hii ni wiki ambayo mambo yako mengi unatakiwa uyafanye kwa siri. Wiki hii mambo yako mengi uyafanye kwa siri na yawe ya kwako mwenyewe, kwa sababu kutoa taarifa kuhusu mipango yako kutakuharibia mipango hiyo, na taarifa hizo zikijulikana, basi unaweza ukakwama au kukwamishwa na maadui zako au na jamaa zako. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba wiki hii kuna faida kubwa ambayo inayopaswa kuwanufaisha wewe pamoja na umpendaye. Kuna faida kubwa ambayo inayopaswa kuwanufaisha wewe mwenyewe pamoja na umpendaye, awe mkeo, awe mumeo, awe mpenzi wako, awe ndugu yako, awe mshirika wako au mfanyakazi mwenzio, hasa kuhusiana na mipango mizuri ya kinyumbani mliokuwa nayo ambayo inaonekana kwamba mipango hiyo ilikuwa imekwama. Kaeni pamoja na mwenza wako huyo, mtafute suluhisho na mnaweza mkapata mafanikio. Hii inaonekana kwamba itakuwa ni wiki ya bahati sana kwenu mkiwa wawili au kwako wewe mwenyewe. Tumia bahati hii katika kujinufaisha kimaisha. Kama ikiwa umeshika kidole cha shahada ambacho ndo hiki, kama umeshika kidole hicho, basi nikwambie tu kwamba wiki hii faida unayotarajia, ile faida ambayo unayotarajia, basi inategemea utakavyojieleza mbele ya wanaopaswa kuwa wafadhili wako. Wale wafadhili wako wale, namna utakavyozungumza nao au namna utakavyowaelezea, basi ndio inaonekana kwamba hiyo faida yako utaipata katika njia hiyo. Jaribu sana kuwa mwangalifu, jaribu sana kuwa mwangalifu, halafu uwe mjanja na wala usitetereke hata kidogo, wala kupepesa macho hovyo. Na njia pekee ya kushughulikia jambo lako la dharura au jambo lako ulilokuwa nalo la dharura katika wiki hii ni kuwasikiliza wahusika wote. Mtu yeyote akija kwako muhusika, basi jaribu sana kumsikiliza na mambo yako yatakuwa yamekwenda vizuri. Usifanye maamuzi kwa kuzingatia maoni ya upande mmoja, kwa maana ya kwamba hata kama ikiwa watu watakuja kwako wanataka uwafanyie maamuzi au ufanye jambo, basi sikiliza huku, sikiliza na huku, halafu ndio ufanye maamuzi, kwani hilo litakuandama maishani ikiwa utafanya maamuzi ya upande mmoja au utasikiliza upande mmoja. Na mwisho, kama ikiwa umeshika kidole gumba, basi nikwambie tu kwamba fikra zako wiki hii kuhusu kudaiwa, usiwe na mawazo sana. Yaani fikra zako katika wiki hii unafikiria sana kuhusu madeni yako, lakini usiwe na mawazo sana kuhusiana na madeni au mdeni wako anavyokusumbua. Inaonekana kwamba wewe hujui ufanye nini, na tatizo lako kubwa ni kwamba huna pesa na hujui hayo madeni utayalipaje. Lakini nyota zinaonyesha kwamba utapata pesa hivi karibuni, lakini hakikisha kwamba unalipa madeni hayo. Hakikisha kwamba ukishapata hizo pesa basi unalipa hayo madeni, na vinginevyo usumbufu utakaopata utakuwa mkubwa sana ikiwa hukulipa hayo madeni au ikiwa hukutekeleza hayo ambayo nilikuwa nimekuambia. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii kulingana na vidole au kulingana na kidole chako ulichokuwa umeshika. Ikiwa umeshika kidole kidogo au kidole cha pete au cha kati au kidole gumba au kidole cha shahada, basi hayo ni mambo ambayo yanaweza kutokea katika wiki. Kwa hiyo ukiyazingatia hayo, basi utaona kwamba mipango yako au mishughuliko yako au mambo yako ambayo ulikuwa umeyapanga yatakwenda katika hali nzuri, na unaweza ukapata manufaa makubwa kulingana na utabiri huo.
Baada ya kujuzwa mengi tu kuhusiana na wiki hii kwenye utabiri iko vipi, kwa kukamata kidole chako tunapata mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutaendelea sisi pamoja na wewe, na kuna mengi tu ambayo tumekuandalia siku ya leo. Mimi nakusihi sana usiondoke. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atapatikana Dodoma kuanzia tarehe 12 mwezi wa 5 mpaka tarehe 16 mwezi wa 5, na atapatikana Johari Guest House eneo la Windini jirani na Nkamba Lodge. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakuwa Mwanza tarehe 26 mwezi wa 5 mpaka tarehe 30 mwezi wa 5, na atapatikana Fames Hotel jirani na soko la Kirumba. Vile vile tarehe 8 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa Arusha na atapatikana New Annex Hotel jirani na uwanja wa mpira wa Sheikh Amri Abeid. Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kajiandaa vilivyo tu kukujuza wewe masuala mbalimbali kuhusiana na utabiri wako katika masuala mengi ama yanayokuhusu moja kwa moja wewe hapo unaitutazama. Na leo basi bingwa huyu anataka kukujuza masuala mazima kuhusiana na pesa. Nini pesa? Kila mmoja ana tafsiri yake, lakini katika nyota pesa ina thamani gani? Katika nyota pesa inatamkwa vipi? Katika nyota pesa inazungumziwaje? Utapata maana kupitia kwake. Anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Mimi naomba karibu sana tu tujuze ili tupate kufahamu pesa ni kitu gani haswa.
Leo tunazungumza mambo ambayo kila mtu atayapenda au jambo hili ambalo kila mtu analitaka. Tunazungumzia kuhusu masuala ya pesa. Pesa. Pesa ni nini? Wewe mwenyewe unajiuliza, au sijui kama tafsiri unayo au kama ikiwa huijui pesa ni kitu gani. Lakini pesa huwa inatafsiriwa kama nyenzo ya kujipatia bidhaa au huduma. Mimi ndio ninavyojua tafsiri yangu hivyo.
Lakini kila mtu anaweza kuwa na tafsiri yake tofauti. Hata wewe unaweza kuwa na tafsiri yako tofauti. Mimi ninaitafsiri kwamba ni nyenzo ya kujipatia bidhaa, kwa maana kwamba nikitaka kununua kitu naweza nikapata, au nikitaka kupata huduma fulani naweza nikaipata. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ndio pesa, hiyo ndio nyenzo yangu. Lakini wewe unaweza kuwa na tafsiri wako. Kuna wengine wetu tunaichukulia pesa kama njia mojawapo ya kuwa na usalama. Mtu akiwa na pesa anajiona kwamba ana security, ana usalama, manake hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumfika kwa kutumia hiyo pesa yake, au kupata furaha. Mwingine anaichukua ile pesa kwamba akishakuwa na pesa basi atapata furaha au atakuwa na faraja fulani. Kuna wakati mwingine ukishakuwa na pesa mfukoni basi unakuwa na faraja tu au unakuwa na furaha tu pesa ikishakuwa mfukoni. Kwa hiyo kila mtu anaichukulia vile katika njia zake. Kuna wengine miongoni mwetu wanaichukulia pesa kama njia mojawapo ya kupata starehe. Mtu akishapata pesa basi anakimbilia kwenye starehe, kwa maana pesa kwake yeye ni starehe. Anataka akanywe, anataka aoe, anataka afanye mambo chungu nzima ambayo yatamfurahisha nafsi yake, au namna ya kumaliza matatizo alionayo huyo muhusika. Namna gani unaweza ukamaliza matatizo yako, hasa huyo muhusika au wewe ambaye unahusika na masuala hayo. Hayo ni maoni tofauti ya kila mmoja wetu, lakini la muhimu kabisa ni kwamba kila mmoja wetu anapenda pesa. Wewe hapo ulipo unapenda pesa, mimi ninapenda pesa, huyo mwingine anapenda pesa. Na ni vizuri sasa kinyota ujue namna gani unaweza ukazivuta hizo pesa zije upande wako ili kuweza kukidhi matakwa yako au matarajio yako. Hapo ndo tunapotaka kupazungumzia leo. Kila mtu anapenda pesa kama nilivyosema, wewe unaniangalia unapenda pesa, huyo aliyokuwa pembeni yako anapenda pesa, huyo mwingine anapenda pesa. Sasa ni namna gani unaweza ukazivuta hizo pesa ili zikaja upande wako au ukawa nazo kadri ambavyo unavyotaka. Kuna mwingine anataka mamilioni ya mapesa, kuna mwingine anataka mabilioni ya mapesa, kuna mwingine anataka pesa kidogo tu kwa sababu ya kufanya shughuli zake. Sasa hivi hujawahi kabisa kusikia, kujiuliza au kumsikia mtu akizungumza ni kwa nini fulani anapata pesa sana na kwa nini wewe hufanikiwi au hupati? Hilo swali hebu jiulize kwanza. Hata wewe mwenyewe saa nyingine ushajiuliza hilo swali, ni kwa nini fulani anakuwa na pesa sana lakini mimi ninakuwa sina kitu. Hayo ni maswali ambayo watu wengi sana huwa wanajiuliza. Au wakati mwingine unajiuliza hivi, ni kwa nini umezaliwa tarehe moja na mtu ambaye ni tajiri? Mtu tajiri kabisa, mmezaliwa tarehe moja, au mtu maarufu mmezaliwa tarehe moja, halafu wewe hali yako ni duni na huna mbele wala nyuma, lakini yeye mambo yake mazuri na utajiri wake aliokuwa nao, lakini wote mmezaliwa tarehe moja. Sasa hayo ni maswala ambayo unajiuliza. Sasa tarehe yako ya kuzaliwa na nyota yako huwa vinachangia pakubwa katika mafanikio yako. Tarehe yako ya kuzaliwa wewe pamoja na nyota yako huwa vinachangia pakubwa sana katika mafanikio yako. Vile vile sehemu ulipozaliwa, umezaliwa wapi? Inategemea umezaliwa wapi, elimu yako, ukiwa umesoma sana, labda kuna wengine wanasoma baada ya kupata elimu unakuwa katika mambo yale. Wazazi wako ni aina gani? Kuna wengine wakizaliwa katika utajiri, wazazi wako walikuwa matajiri, basi na wewe unaweza kuwa tajiri moja kwa moja. Makuzi yako, umekuzwa namna gani wewe mwenyewe, na mambo kama hayo yote yanakusaidia katika kukupa mafanikio katika maisha na kuwa na uchumi mzuri. Lakini jambo lingine ambalo linalochangia mafanikio yako ni pamoja na jina lako. Jina linachangia sana katika kufanikiwa au kuanguka kwako. Ukiwa na jina baya, basi unaweza ukakosa mafanikio, na ukiwa na jina zuri lenye mvuto, basi unaweza ukapata mafanikio. Nitoe mfano mmoja tu. Mtu unaitwa Shida, umemzaa mtoto, umempa mtoto jina Shida, basi inakuwa ni shida moja kwa moja. Lile jina lake vile vile linakuwa shida. Kwa hiyo hata mtu kama akizungumza naye katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya kimapenzi au katika masuala mengine, basi inakuwa mambo yenyewe ya shida shida, ameona mtu wa shida shida tu. Mimi ninakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Money. Jina lake aliipa jina nickname Mr. Money, na pesa zikawa zinakuja kwake, kwa sababu hata wale wanaofanya naye biashara wanajua kwamba huyu ni mtu wa pesa. Kwa hiyo jina nalo linasaidia sana katika kuweza kufanikisha mambo yako. Ukiondoa haya majina yetu ya kawaida, lakini kuna majina mengine ambayo mnapeana, mnasema AKA au nickname yale, basi ukiitwa jambazi utajulikana kwamba huyu hafai, au ukiitwa mwizi basi mambo yako yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo jina nalo vile vile Linachangia katika wewe kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo ujue tu kwamba kuna mambo mawili ambayo yanasaidia. Kwanza, tarehe yako kuzaliwa, ambayo ndio hiyo inasababisha nyota yako. Halafu pili, nyota yako yenyewe vile vile namna gani unaweza ukaitumia ile nyota katika kufanya mambo yale. Halafu vile vile elimu yako, kama ikiwa umesoma. Kuna wengine hawakusoma lakini wana pesa, lakini kuna wengine wamesoma na elimu vile vile inaweza kukutoa ukaweza ukapata pesa. Au wazazi wako walikuwa wazazi wa aina gani? Kama ikiwa umezaliwa katika wazazi ambao sio hawana uwezo mkubwa, basi na wewe labda unaweza ukawa uwezo wako ni mdogo, Au makuzi yako, umekuliwa namna gani, umekuzwa namna gani. Hayo mambo ambayo yanaweza kukusaidia kupata mafanikio. Hili jina ambalo tunazungumza linaweza likabadilishwa, lakini tarehe yako ya kuzaliwa haibadiliki. Jina unaweza ukabadilisha, unaweza ukabadilisha jina kutoka jina moja kwenda jingine, lakini tarehe yako haibadiliki. Maanake siku uliozaliwa wewe iko kama sindano katika kompas, inaelekea kaskazini, kwa maana kwamba haifanyi movement yoyote. Siku uliozaliwa ndio hiyo hiyo na ndio huko huko. Na ndio maana katika elimu hii ni lazima tumchambue mtu mmoja mmoja na jinsi gani ambavyo anaweza kupata mafanikio katika maisha yake. Kwa maana ya kwamba tunataka kufanya uchambuzi mtu mmoja mmoja kulingana na tarehe yake kuzaliwa au kulingana na jina lake, namna gani ambavyo anaweza kupata mafanikio kulingana katika maisha yake kwa kulingana na tarehe yake ya kuzaliwa. Sasa tunaweza kama tumezaliwa tarehe zinazofanana. Kwa mfano mimi na wewe tumezaliwa tarehe zinazofanana, lakini hatuwezi sisi tukaugua ugonjwa mmoja au tukaoa siku moja au tukapata mafanikio sote kwa wakati mmoja kulingana na tarehe zetu za kuzaliwa. Kwa hiyo kwa njia hiyo, kwa njia tofauti za mvuto wa kipesa, kila mtu ni elimu ambayo nataka kuwafundisha hivi sasa, na ambayo kwa kiasi fulani ukiifuatilia elimu hii basi na ukaitilia maanani, utakuta kwamba unaweza kupata mafanikio makubwa sana, ambayo mafanikio hayo yanaweza kukusaidia wewe katika kuleta mvuto wa kipesa ambazo wewe na mimi wote tunazipenda hizi pesa. Kwa hiyo kila mtu anapenda pesa, pesa ni tamu sana, pesa ni nzuri sana, kila mtu anahitaji pesa. Sasa leo nimeona kwamba nifanye jambo hili au niwafundishe elimu hii kulingana na tarehe zenu za kuzaliwa au kulingana na herufi yako ya mwanzo ya jina lako, ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza ukapata pesa, na pesa hizo zitakusaidia katika mambo yako kama nilivyosema, kushughulikia masuala yako na kujiondolea matatizo na uwe na furaha na faraja katika maisha.
Baada ya kujuzwa mengi tu kuhusiana na masuala mazima ya pesa, umepata kuelewa maana ya pesa. Sasa basi tunapata mapumziko mafupi, tukirejea sisi na wewe utaelewa mengi tu yanahusu pesa. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai na nitakusaidia kuondokana na matatizo yako.
Nimerejea naye anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein ambaye ni mtabiri bingwa aliyebobea katika masuala mazima ya nyota. Hata iweje atakuelewesha tu na utaelewa. Sasa basi nimerejea naye hapa, anakujuza leo maana ya pesa kuhusiana na tarehe yako ya kuzaliwa na herufi ya mwanzo ya jina lako. Mimi naitwa Noro na mimi atanitaja hapa hapa. Baki hapo upate kuelewa.
Baada ya mapumziko mafupi, sasa twende katika elimu yetu hiyo ambayo nilikuwa nimewaambia kwamba nitawaambia, na tunaanza na watu wa namba 1. Hawa ni wale waliozaliwa tarehe 1, tarehe 10, tarehe 19, tarehe 28. Tarehe 1, tarehe 10, 19 na tarehe 28. Au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au J au S, kina Anna, kina George, kina Salmini au Salmina, au Sumri. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo, basi hebu sikiliza hapa nitakavyokuambia. Sasa wewe kama ikiwa ndio umezaliwa tarehe hiyo 1, 10, 19 na tarehe 28, au jina lako limeanzia na herufi ya A na J na S, wewe kwa kawaida huwa unazichukulia pesa kama njia mojawapo ya kumaliza matatizo yako. Hizi pesa wewe Ukizipata unazichukulia kama ndiyo njia mojawapo ya kumaliza matatizo yako uliokuwa nayo, au kuinua hadhi yako, au kuinua jina lako, au muonekano wako, au nafasi yako katika kazi au biashara au katika jamii au katika maisha yako. Hizo pesa unavyozichukulia wewe ni katika mambo hayo. Unachukulia zile pesa kuinua hadhi yako, kwa maana kwamba pesa ukiwa nazo basi unataka uinue hadhi yako, uonekane kwamba wewe ni mtu katika mwenye hadhi, au jina lako lionekane kwamba okay, ni mtu ambaye unafahamika vizuri sana, au muonekano wako, saa nyingine namna ya kuvaa, unavyovaa unavaa vizuri sana, au nafasi yako katika kazi, utatumia pesa ili nafasi yako katika kazi iboreke au iendelee, au katika masuala ya kibiashara au mambo ya jamii, au katika masuala yanayohusiana na maisha yako. Wewe ndio unavyochukulia pesa hivyo. Sasa njia nzuri ya kinyota ambayo itakusaidia kukuletea mvuto wa kipesa ni kujiingiza katika mipango au mishughuliko mipya na yenye uhakika. Jaribu sana kujiingiza katika mipango na mishughuliko mipya. Jaribu kufanya kazi mpya. Usiwe na kazi moja. Unafanya kazi hii, unafanya kazi hii na unafanya kazi ile. Maanake kila siku wewe unakuwa na mipango mipya, na mishughuliko yenyewe iwe ni mishughuliko ambayo ina uhakika, sio mishughuliko ambayo ina wasiwasi. Unafanya kazi au unafanya mishughuliko ambayo mishughuliko hiyo ina uhakika. Jaribu sana, jaribu sana uwe mwepesi na mbunifu. Jaribu sana uwe mwepesi na mbunifu. Mwepesi kwa maana ya kwamba watu wakikushawishi au unakuwa na ubunifu ule wa kuweza kubuni njia mpya za kuweza kupata pesa au kufikiria biashara mpya au kazi mpya tofauti na shughuli ambazo watu wengi wamezizoea. Watu wamezoea, kwa mfano sisi hapa tuna tabia moja hapa, sisemi kwa ubaya, lakini tuna tabia moja wa Tanzania kwamba mtu akishafanya jambo fulani, mtu akiona na manufaa, basi watu wote wanakimbilia katika kazi hiyo. Sasa wewe jaribu sana kuwa mwepesi katika kubuni kazi. Ukiona kwamba hii kazi hii watu wamezoea, basi jaribu kutafuta njia nyingine au tafuta mbinu nyingine za kuweza kupata shughuli nyingine ambayo shughuli ile itakufanya. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kukuletea mvuto wa kipesa, kwa sababu nyota yako ni ya mwanzo au herufi yako ni ya mwanzo, basi ule mvuto unakuja. Kila unapobuni kitu, basi watu wakishakuzoea kile kitu unaachana nacho, unabuni kingine, basi hiyo itakusaidia sana. Hii namba moja au namba ya mwanzo hii ambayo ndio tarehe hiyo inaashiria mamlaka juu ya wengine. Wewe una mamlaka juu ya watu wengine, kwa hiyo ujijue wewe una nafasi kubwa ya kupata mafanikio ukiwa utashughulika kivyako au peke yako. Kwa maana ya kwamba ukiwa unafanya shughuli zako wewe mwenyewe au unafanya shughuli zako kivyako au peke yako, basi una nafasi kubwa sana wewe ya kuweza kupata mafanikio katika mambo yako kuliko kushirikiana na watu au kutaka ushauri wa watu. Wewe ni kichwa, kwa hiyo anza mwenyewe, shughulika mwenyewe, fanya mipango yako mwenyewe na utaona kwamba mambo yako yatakwenda vizuri sana. Ni vizuri sana ukajishughulisha mwenyewe, jitegemee kivyako, jaribu kuwa na dhamira ya kufanikiwa kimaisha. Unakuwa na ile ari au na dhamira ya kuweza kufanikiwa kimaisha, kwa maana ya kwamba mimi nataka nifanikiwe, nataka nipate gari, nataka nipate nyumba, nataka nipate shamba, nataka nipate kiwanja, yani ile dhamira ile uwe nayo katika nafsi yako. Ukishakuwa na hiyo, basi utaona mambo yako yatakwenda vizuri sana. Tafuta njia za uhakika za kupata pesa, tena nyingi, sio pesa ndogo. Tafuta njia zile za uhakika za kupata pesa, na pesa zenyewe ziwe nyingi. Usifanye deal za kipuzipuzi za kupata shilingi 2000 3000, hapana. Tafuta njia za kupata pesa, alafu pesa zenyewe ziwe nyingi, maana ndio maana yenyewe. Na kama una ulazima wa kukopa, ikiwa una ulazima wa kukopa, basi kopa katika taasisi ambazo zinafahamika na uwe mlipaji mzuri. Jaribu kukopa katika taasisi zinafahamika. Kwa mfano, kwenda kukopa benki, unakopa katika taasisi za fedha ambazo zinafahamika na uwe mlipaji mzuri. Ukishakopa halafu unakwenda unalipa. Unakopa baada ya kumaliza shughuli zako, ukipata pesa unakwenda unalipa, basi hiyo itakusaidia sana katika mambo yako. Lakini miezi ya sita, kwa mfano mwezi wa sita na mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 ndiyo miezi mizuri sana kwako kibiashara na kifedha. Hiyo miezi, mwezi wa sita ambao ni mwezi ambao utakaokuja hivi sasa, na mwezi wa 8 na mwezi wa 12 ndio miezi ambayo hiyo unaweza, wazungu wanasema unaweza uka strike big, maanake unaweza ukapata pesa ambazo pesa hizo zinaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo kumbuka tu kwamba mwezi wa sita, mwezi wa 8 na mwezi wa 12 ni miezi ambayo inaweza ikakusaidia sana katika kuweza kufanikisha au kupata pesa ambazo pesa hizo zinaweza kukusaidia katika masuala yako au katika mambo yako. Kwa hiyo ukifuata haya, basi utaona kwamba ule mvuto wa kipesa utakuwa mkubwa na mambo yako yatakuwa mazuri na zile pesa zitakuja kwako bila ya wewe mwenyewe kutegemea kwamba hizi pesa zinatoka wapi. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ya watu wenye majina yanayoanzia na herufi ya A au J au S, au kama ikiwa umezaliwa tarehe 1 au tarehe 10 au tarehe wanasema 19 au tarehe 28. Watu wa namba 2 au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B na K na T, kama ikiwa umezaliwa tarehe 2 au tarehe 11 au tarehe 20 au tarehe 29 ya mwezi wowote, au jina lako likiwa limeanzia na herufi ya B au K au T, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye una aibu sana katika masuala yanayohusiana na pesa, hasa za kwako mwenyewe. Una aibu sana katika kutengeneza pesa. Unazionea aibu zile pesa. Sasa ile aibu yako iondoe, usione aibu katika masuala ya pesa. Njia bora zaidi kwako wewe kuwa na pesa ni kwa kuzikusanya kidogo kidogo kwa muda mrefu. Unazikusanya zile pesa kidogo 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 kwa muda mrefu. Kwako wewe fedha huwa hazipatikani kwa usiku mmoja. Usifikiri kwamba utapata pesa kwa usiku mmoja. Ile ukiamka basi umepata zile pesa. Huwezi kupata hivyo. Kwa hiyo pesa zako huwa hazipatikani kwa usiku mmoja. Huwa zinapatikana hasa katika kazi ambazo zinazohusiana na jamii. Kwa hiyo shughuli ambazo zinazohusiana na jamii ndizo shughuli ambazo zinaweza zikakuletea pesa. Tumia ubunifu wako wa kuzaliwa. Tumia ubunifu wako wa kuzaliwa, tumia mbinu, na hizo rasilimali ndogo ulizonazo zitakusaidia sana kupata mvuto wa kipesa. Hizo rasilimali ndogo ndogo hizo ulizokuwa nazo zitakusaidia sana katika kupata mvuto wa kipesa. Shirikiana na wale ambao unadhani wana malengo kama yako katika utafutaji. Wale watu ambao unafikiri kwamba wana malengo kama yako katika utafutaji, hali hiyo itaongeza spidi au itaongeza nguvu ya upatikanaji wa pesa katika upande wako. Jaribu sana kujiunga na watu wengine, kwa maana ya kwamba uwe unashirikiana na watu. Jaribu sana kujiunga na watu wengine, na hiyo itakusaidia kukupa mvuto wa kipesa. Na unapofanya manunuzi, unapokwenda kufanya manunuzi, basi jaribu kutafuta vitu vya bei ndogo au ofa au punguzo. Hali hiyo itakusaidia sana kuongeza senti katika mlima wako wa pesa. Zile senti zako zitakuwa zinaongezeka katika mlima wako wa pesa. Washirika wako wazuri wa kifedha au wa kibiashara ni wale waliozaliwa katika mwezi wa Januari, au kwa mfano mwezi wa Januari ni mwezi mzuri kwako kupata pesa, au mwezi wa 5 ni mzuri kwako kupata pesa, au mwezi wa 7 unaweza ukapata pesa, au mwezi wa 10 ni mwezi mzuri kwako wewe kupata pesa. Kwa hiyo kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi hiyo ya B na K na T, au umezaliwa tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 au tarehe 29, basi ukifuata maelekezo hayo utajikuta kwamba mambo yako ya kifedha yanakwenda vizuri na shughuli zako zinakwenda katika hali nzuri, na ule mvuto wa kipesa utakuja vizuri katika upande wako. Kwa hiyo leo tuachie hapa. Kwa hiyo kama ikiwa hukusikia herufi yako ya jina au tarehe yako kuzaliwa, basi usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu katika kipindi kinachokuja, ili na wewe uweze kuelewa namna gani unaweza ukavuta pesa au mvuto wa kipesa ukaja katika upande wako na mambo yako yakawa katika hali nzuri.
Waswahili wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho wake, lakini mimi nakwambia la kwetu leo halijaisha, isipokuwa linabaki kiporo mpaka wiki ijayo. Mmepatwa kufahamishwa nyinyi wenye majina yenu Bakari, lakini wewe Khalid, lakini wewe Tatu, nyinyi mmefahamishwa. Tuliobaki tusikose kuangalia kipindi kijacho, kwa maana bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atatugusa mmoja baada ya mwingine, utafahamu tu. Mimi naitwa Nur Isa wa Suleiman, mpaka wiki ijayo, alamsik.